Na mpenzi mtazamaji wa Billionaire TV, na hapa tupo na mwenyekiti, atajitambulisha yeye ni nani na ana cheo gani kwenye kijiji hichi cha Mlali. Hapa tupo tunazungumzia swala zima la sakata hili la huu mti ambao unasemekana kwamba ulikuwa umekatwa miaka 3 iliyopita na umeweza kusimama tena upya. Shikamoo.
Marhaba.
Heshima yako.
Mimi nashukuru sana.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Peter Mpanga, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Mlali Bondeni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mkazi wa kijiji hiki.
Na ningependa kufahamu huu mti kama ambavyo wanasema, ni kweli huu mti ulikuwa umekatwa? Wewe kama mwenyekiti una taarifa gani kuhusu huu mti kwa miaka iliyopita?
Huu mti tangu mwaka 2011 ulidondoka.
Ndio.
Baada ya kudondoka ukakauka. Mwaka jana watu wakaanza kukata kuni, wakakata yale matawi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kukata yale matawi ukawa tu huko chini umelala hapa.
Ndio.
Hapa maeneo unayoyaona haya hapa.
Ndio, ndio.
Lakini sasa majuzi tarehe 8 ndo nikapata taarifa kwamba ule mti umesimama.
Ndio.
Kweli kuja na mimi nikashuhudia nikakuta kweli umesimama kama unavyouona hivi.
Ndio. Na watu wanauliza kama kwa eneo hili ambavyo mti umekaa, watu wanawezaje kujua kama mti umesimama? Ni kwamba huwa wanauchunguza kila siku au imekuwaje?
Hili eneo kwanza unaloliona hapa, hili eneo lote hili hapa linalozunguka, unaona kichakachaka hiki ni eneo la mila.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwa anafanya matambiko yao ya mila.
Ndio.
Kwa hiyo sana sana kwamba watu mara nyingi sana huwa wanakuja wale wazee wa mila wanapitia pitia maeneo yao kuyaona.
Ndio.
Kwa hiyo walivyokuja akakagua asubuhi yake ndio wakakuta huu mti umesimama.
Ndio.
Wakati jana yake walikuwa wamepita wameona umedondoka uko chini umeanguka.
Ndio.
Ndio wakaanza sasa kuona mshangao, ndio wakanipigia simu na mimi nikaja kweli nikashuhudia.
Ndio. Sasa kama ambavyo ni eneo la kimila, nyinyi kama serikali mnahakikishaje hili eneo kwanza linakaa kwenye mahali ambapo ni salama kwa watu kuweza kuliheshimu eneo hili, kwa sababu inaonekana ni eneo la kihistoria sana kwa kijiji cha Mlali?
Kwanza sisi kama serikali ya kijiji hili eneo huwa tuna, hata sisi wenyewe huwa tunalitunza kwa kutuma kamati zetu za,
Ndio. Ndio.
lakini kama unavyoliona mifugo huwa wanafanya kama wanaiba, lakini huwa tukiwakamata tunatoza faini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama kijiji huwa tunalishikilia, yani tunaliweka maanani, kuwa nalo karibu ili lisiharibiwe, kwa sababu hili huwa ni eneo la mila kwa matambiko yao, na huwa linasaidia kwa mila yao kwa kuamini, huwa linasababisha hata wakati mwingine tunapata mvua.
Ndio. Ndio. Aha, kwa hiyo huenda kuna mvua ambazo zinaweza zikawa zinanyesha hapa zinatokana na matambiko ya hapa.
Ni kweli kwa mila huwa kwenye kimila huwa anaamini, kwa sababu huwa akitambika kweli leo anaweza akatambika kesho kanyesha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo huwa inaleta kidogo amani, watu huwa tunaiamini hivyo.
Sawa, nashukuru sana. Lakini kwa mwaka huu kwa mimi ambavyo nimeweza kufuatilia maeneo tofauti tofauti, inaonekana kwamba Mlali mvua safari hii zimekuwa ni chache sana mvua. Je, kuna changamoto ambazo zimeweza kutokana na hili swala huenda zimepelekea mvua hizi zikawa zinasumbua?
Inawezekana kweli changamoto ipo, kwa sababu unaona kama unavyoona kichaka hiki kimeisha.
Ndio.
Sasa watu wamefyeka, inawezekana kwamba ni kilio, kwa sababu penyewe panapoonekana kwamba kuna miti mizuri mvua huwa zinanyesha.
Ndio.